Na kundi moja la mashirika ya kijamii limepuuzilia mbali madai ya kufadhiliwa kwa maandamano hayo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini na kusababisha vifo vya watu kadhaa na uharibifu wa mali. Kundi hilo lilikosoa serikali kwa kuhusisha makundi ya kijamii na ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa humu nchini. Kundi hilo hata hivyo limesema kuwa halitaacha jukumu lake la kushinikiza uwajibikaji na uongozi bora na kulinda haki za kibinadamu kuambatana na kanuni za katiba. Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Jana serikali kupitia wizara ya mashauri ya nchi za kigeni iliandika barua rasmi kwa wakfu wa Ford ambao una makao yake nchini Marekani ikitaka majibu ya jinsi takriban shilingi milioni 900 za msaada kwa mashirika 16 yasiyo ya kiserikali zimetumika. Ujumbe huo ulihusisha ufadhili huo na wimbi la hivi majuzi la maandamano ya vijana nchini. Baadhi ya mashirika ya kijamii yamekanusha madai hayo.
We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya.
Vijana wetu ni wazalendo na wanaona kwamba nchi yetu haiendi vizuri. Kusema mawazo yao yamedhaminiwa na mtu yoyote, hata sisi wenyewe tunajidharau na ni muhimu sana tuwaheshimu.
Wakizungumza jijini Nairobi, kundi la kijamii la Haki likisema litaendelea kulinda mfumo wa kidemokrasia na sheria na kuzuia kuchochea vurugu nchini.
We have been instrumental in Kenya's development and play a pivotal role in protecting human rights, upholding the rule of law, promoting good governance and fostering social and economic progress.
We stand in solidarity with civil society organizations and Kenyans that continue to champion these values, and we urge the government to recognize and respect their indispensable role in our nations.
Kundi hilo limelaani zaidi vitisho, unyanyasaji na utoaji wa vitisho kwa mashirika ya kijamii.
In recent weeks, prominent human rights organizations in the country have been subjected to an increase in acts of intimidation, harassment, and threats by the authorities, as well as threats against partners that fund their human rights work. These attacks and threats have also been unleashed upon the media and individual journalists.
Our young people have opened it up and we are ready to support that call. We cannot afford to lose this moment. So out of our comfort zones, we all have to come out and embrace accountability and change. We can't do things how we used to do them before.
Wakati huo huo, shirika moja la kijamii linalotetea haki za kibinadamu katika eneo la Pwani linaitaka huduma ya kitaifa ya polisi kuwateua watu waadilifu na wakakamavu kuiongoza huduma hiyo.
We also ask the National Police Service Commission to prioritize nominating and appointing pro-reform individuals with outstanding performance to top police leadership, and also to fast-track the implementation on the Maraga Task Force recommendations.
How on earth you are opening live ammunition to kill as you are in a war zone and innocent people? Hii mambo lazima, sheria lazima ifuatwe, na kama sheria haifuatwi vifo vitaendelea.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.